Kevin Patrick Yondani Cotton pamoja na mwenzake ambao mpaka sasa hajawasili ama hawajajiunga na wenzao kwenye kikosi cha Yanga ambacho kiko mkoani Morogoro. Lakini pia licha ya wachezaji hao ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars, kwa wachezaji wanaoshiriki kwenye michuano ya CHAN ama wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Wachezaji hao ama Yondani pamoja na mwenzake mpaka sasa hawajatia maguu kwenye timu hiyo ambayo inaendelea na maandalizi ya msimu mpya. Sasa taarifa ambazo zipo zinazungumzwa ni za chini chini, lakini kuhusiana na Yondani kuweza kushindwa kujiunga na timu yake ya Yanga, taarifa inasemekana kwamba anadai mshahara wake ama pesa zake ambazo hajalipwa kwa muda kidogo. Hizo ndo taarifa ambazo zinazungumzwa ama ziko zinasemwa za chini chini, lakini tunasubiria pia kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu ripoti ya mwanzo walitoa kwamba Kevin Yondani na baadhi ya wachezaji wengine ambao hawajajiunga na kikosi ni kwamba wana matatizo ya kifamilia ambayo yatamalizika, na baada ya hapo basi watajiunga na kikosi ama watajiunga na wachezaji wenzao ambao tayari wameshaweka kambi pale mkoani Morogoro. Mashabiki ambao sasa hawataki kuweza kuwaona wachezaji hao kwenye mazoezi ya Yanga mjini Morogoro wamedai kwamba hata mabeki hao wakati Kevin Patrick Yondani Cotton pamoja na mwenzake Andrew Vincent maarufu kama Dante na Juma Abdul wasipokuwepo, Yanga itanoga kama kawaida msimu ujao. Wachezaji hao ambao nimekutajia hadi sasa hawajajiunga wala hawajaripoti kambini kwa sababu mbalimbali kwenye nafasi ya mabeki wakati ambayo pia imeweza kuweza kupatikana wachezaji wengine ambao wamesajiliwa, lakini Yondani pamoja na Dante wamekuwa wachezaji wa kuweza kutumainiwa kwenye nafasi hiyo. Hadi sasa ina zaidi ya wachezaji wanne, huku upande wa Abdul pia kukiwa na wachezaji watatu ambao wameletwa kwa ajili ya kuweza kufanya kuziba nafasi ama kwa ajili ya kuweza kuleta ushindani mpya ndani ya timu hiyo. Beki ambayo wanaweza kucheza kati wanasema kwamba beki wanaoweza kucheza kati kwa maana kwenye nafasi ya Dante na Yondani ni Mustafa Suleiman, raia kutokea nchini Burundi, lakini pia Lamine Moro, raia kutokea nchini Ghana, Ali Mtoni maarufu kama Ali Sonso pamoja na Cleophas Sospeter. Hao wote ni mabeki ambao wanaweza kucheza kwenye nafasi za Dante pamoja na Kevin Patrick Yondani Cotton. Wakati pia upande wa kulia ambapo anacheza Juma Abdul, kuna Ali Ali, alafu kuna Paul Godfrey Boxer. Lakini pia kwa mujibu wa mashabiki wanadai kwamba wamekuwa hawakauki kwenye viwanja vya Bigwa asubuhi mpaka jioni. Wamedai kwamba hadi muda huu hawaoni pengo la Yondani, Dante pamoja na Abdul. Hayo ni mawazo ambayo mashabiki wanayatoa kutokea pale mkoani Morogoro. Sasa wacha ni nukuu, wanasema hivi: kwa sasa hakuna noma kama msimu uliopita wakikosekana. Kusema kweli hata tuendelee kumpongeza Zahera kwa kuliona hili, kwani bila hivyo tungekufa. Wanasema kwamba tungekuja kufa na pressure hasa. Sasa ukiangalia tangu timu iingie kambini wachezaji hawa hawapo. Walisikika baadhi ya mashabiki ambao walikuwa kwenye kundi kubwa wakizungumza kuhusiana na wachezaji ama kuhusiana na maoni yao, ambapo walikuwa wakitazama klabu hiyo ambayo iko pale kwenye viwanja vya chuo cha Biblia, nazungumzia maeneo ya Bigwa mkoani Morogoro. Lakini katika mechi ya Moro Kids ambayo ilichezwa pia kwenye uwanja wa Highlands Park nje kidogo ya mji huo, walionyesha pia kuweza kuridhishwa na mwanzo mzuri wa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga. Hivyo mashabiki wanadai kwamba hawaoni pengo la Yondani, lakini pia hawaoni pengo la Andrew Vincent maarufu kama Dante pamoja na nahodha msaidizi Juma Abdul. Hao wote mpaka sasa hivi hawajajiunga na klabu ama hawajajiunga na timu ya Yanga. Ripoti ambazo nilizipokea kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga zilisema kwamba wachezaji hao baadhi yao wana matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo baada ya kukamilisha ama baada ya mambo yote kuweza kupita, basi pengine tutashuhudia ama tutaona wakirejea na kuweza kujiunga na wenzao ambao wanaendelea kufanya mazoezi kutokea kwenye viwanja vya Bigwa. Mimi sina la kuongezea wala la kuzungumza, nasubiria tu maoni yako sasa uweze kuniandikia. Je, Kevin Yondani, Andrew Vincent Dante pamoja na Juma Abdul ambao mpaka sasa hawajajiunga na timu kwa mujibu wa taarifa na ripoti ambazo zipo, unafikiri pengo lao linaweza kuchukuliwa na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Yanga?